Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Unaendelea kunifuatilia katika masomo haya. Naamini kuna kitu ambacho unajifunza, na ni shauku yangu kuona Mungu anazidi kunipa vitu vya kukufundisha. Ni maombi yangu ya kwamba kila itwapo leo Bwana aendelee kunisaidia kukufundisha ili kwamba utoke mahali fulani uende mahali fulani. Zaidi sana ni kuombe kwamba Mungu aendelee kukubariki, lakini pia tafadhali tafadhali subscribe kwenye channel hii, lakini pia naomba uwashirikishe na wengine, waambie kwamba kuna mambo tunajifunza, kuna vitu vizuri ambavyo viko huko ambavyo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili yetu vinaendelea huko anatufundisha. Kwa hiyo nakuomba sana kwamba jitahidi sana, jitahidi sana uweze kuwashirikisha na wengine. Pia ni moja ya baraka, kwamba ni moja ya baraka ambayo wewe utakuwa umesaidia kusababisha injili ifike mahali pengine pia. Jamani, haleluya. Bado tunaendelea na somo letu kwa habari ya kuvaa silaha za Mungu. Na natamani nimalize kabisa hili somo. Kama muda utaniruhusu basi nitamaliza kabisa. Natamani nimalize. Tuliishia silaha ya sita ambayo ilikuwa ni silaha ya neno la Mungu, na leo natamani tuendelee na silaha ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili somo hili hapa kuna kitabu chake ambacho nitakiandaa. Kwa hiyo unaweza ukakitafuta hicho kitabu. Kinaitwa hivyo hivyo, Kuvaa Silaha za Mungu. Kuvaa Silaha za Mungu. Kwa hiyo tafadhali unaweza ukawasiliana nami kupitia namba hizo ambazo zipo hapo katika tangazo la video hii, utanipata na nitakueleza namna kinavyopatikana hicho kitabu. Silaha ya saba, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Tuanze kusoma katika Ufunuo. Katika Ufunuo sura ya 11, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati mwingine katika vita yetu ya kiroho ambayo Paulo anasema si katika damu wala katika nyama, hatuwezi kutumia bunduki au visu au silaha yoyote unayojua wewe. Zaidi ni lazima tutumie damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ni ufunguo wa kuingia mahali pa ushindi ule ambao Yesu aliuanzisha pale msalabani. Damu ya Yesu ni ufunguo. Tunapoitumia damu ya Yesu maana yake ni kwamba tunaruhusu ushindi uje kwenye maisha yetu. Maana damu ya Yesu ili kwamba ilimwagika baada ya ushindi kupatikana. Ndio maana damu ilimwagika. Kwa hiyo tunapotumia damu ya Yesu katika vita yetu, maana yake ni kwamba tunaingia kwenye ushindi ambao Bwana Yesu aliuanzisha katika maisha yetu. Lakini pia damu ya Yesu ni ulinzi kwetu. Tunapojifunika, ninajifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika uzao wangu kwa damu ya Yesu. Ni ulinzi. Kwa mfano, katika Agano la Kale kusoma Kutoka 12 mstari wa 33. Baada ya malaika kuambia wana wa Israeli kwamba chinjeni kondoo, damu yake mtapaka katika mimo ya milango. Tunaona kilichotokea pale ni kwamba yule kila nyumba ambayo damu imepakwa katika muhimu wa mlango, maanake hakukuwa na uharibifu ambao ulitokea. Ndivyo ilivyo hata leo kwamba yule mtu ambaye damu ya Yesu ipo kwenye maisha yake, hakuna uharibifu utakayetokea. Damu ya Yesu ni ulinzi kwetu. Yako mapepo yanawawinda, yanawatafuta, lakini ile umejifunika kwa damu ya Yesu, kila kijaribu kukusogelea, moto unawaangamiza na kuwateketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya Yesu ni moja ya silaha ambayo tunapaswa kuitumia katika vita yetu ya kiroho ambayo tunayo. Silaha ya nane ni ushuhuda wetu. Unajua tunaweza tukawa kweli tunanena, tumejaa roho, Tunatumia damu ya Yesu, tunaomba, tunafunga, tuna neno la Mungu, lakini kama ushuhuda wetu ni mbaya, ndugu zangu, haitatusaidia chochote. Haitatusaidia. Hebu tujitahidi kuishi vizuri na watu. Hii ni silaha ya kumnyamazisha adui anapotaka kuinua ila zake kwetu. Yaani ushuhuda mzuri ni silaha ya kumnyamazisha adui anapotaka kuinua ila kwetu. Hata akimtumia mtu yoyote ili atuchafue, bado kwa sababu ushuhuda wetu ni mzuri, manake ni kwamba wale watu wanaotujua badala ya kutumika na adui kutuangamiza, Mungu atawatumia kututetea. Tunaishi nao vizuri, tunawapenda, tunawaombea, hatuna ugomvi nao. Sasa adui atainua kitu gani? Hata kama ataleta maneno ya uongo, atakusema mchungaji, atafanya nini, lakini kwa kuwa una ushuhuda mzuri kwa watu, basi usiogope. Bwana asifiwe sana. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwamba okay, mnatusema hivi, tuambieni ni yapi tumekosea, ni yapi tumetenda mabaya kwenu ambayo yanaweza kuwafanya ninyi mkatufanyia hivi mnavyotufanyia leo. Ni mambo gani hayo? Ushuhuda wako una nguvu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuombe sana sana sana, jitahidi kuishi na watu vizuri, kwa sababu hao ndo watakao kutetea. Sawa? Ndo watakao kutetea. Lakini pia silaha ya 9, kusifu na kuabudu. Huku kunamfanya Bwana ashuke katika uhalisia wake kwa ajili ya kutenda sawasawa na anavyosifiwa. Kusifu na kuabudu. Umefiwa, umekata tamaa, umepoteza matumaini, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unajikuta Roho Mtakatifu anaanza kuachilia faraja tofauti ndani yako. Anaanza kufanya vitu kwa sababu gani? Umemsifu Mungu, upo katika hali mbaya, katika hali nzuri, umemsifu Mungu, manake unamuita Mungu atende sawa sawa. Oho, mfano. Kuna baadhi ya watu wanapenda sifa sana. Mungu wetu pia anapenda sifa, sawa? Mungu pia anapenda sifa. Sasa kuna watu wanapenda sifa sana. Yaani ukimwambia tajiri ninakuona katika ubora wako. Utashangaa, shika bwana unywe na maji wela. Nini? Sifa. Sawa? Umependeza. Yaani umependeza sana. Yaani sijui niongeje lakini umependeza jamangu, umependeza. Ndio shika. Wanapenda sifa. Hao ni wanadamu walioumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu ni zaidi. Sawa? Mungu ni zaidi. Unapomsifu Mungu kwa ajili ya kitu chochote, ni lazima Mungu ashuke ili atende sawa sawa na ulivyomsifu. Hawezi akanyamaza. Hawezi. Bwana asifiwe. Hawezi. Hebu tuone Zaburi 149 anasemaje? Mstari wa 6 na 7. Anasema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mkononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Sawa. Sifa za Mungu na ziwe vinywani mwao. Nami ninakuombea sifa za Mungu na ziwe kinywani mwako. Haijalishi unapitia jambo gani. Hebu msifu Mungu. Mwambie Mungu unaweza kufanya hata hili, unaweza kutenda. Mwambie unaweza kufanya. Kitendo cha kumshangilia Mungu kupitia sifa huachilia nguvu ya Mungu juu ya jambo hilo au hali inayotusumbua na kumruhusu Mungu kubadilisha hiyo hali. Kwa mfano, Paulo na Sila walipokuwa gerezani wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka. Sifa ilifanya milango ya gereza kutikisika.
Enzi za Paulo na Sila. Sifa ni njia nyingine ya maombi ya vita. Kuna wakati mambo hayaendi, sikiliza, anza kumsifu Mungu. Mara zote huwa ninasemaga hivi, kama plani moja katika vita imeshindikana, anza plani B. Na mimi namshukuru Mungu huwa ninatembeaga na plani A B C. Yaani popote utakaponiona huwa ninatembea na plani A B C. Yaani huwa sitembeagi tu na plani moja, no. Natembea na plani A B C. Katika lolote ninalolifanya, sio kusema sina imani, no. Na imani. Na ndio maana hata Mungu ni Mungu wa plani A na B na C. Naye ana plani nyingi. Ndio maana alivyoona Yona amemtuma Ninawi, kakataa, ile ilikuwa ni plani A. Akatuma plani B. Yona anaenda kule katuma kawachanganya wale wakasema okay, huyu aende huko. Ile ni plani B. Plani C ndani ya nyangumi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sifa inaita utendaji wa Mungu ushuke kwenye maisha yako. Lakini silaha nyingine ya 10 ni maisha matakatifu. Maisha matakatifu hii pia ni silaha ambayo kama watu napaswa kuivaa. Maisha ya dhambi yanampa shetani uwezo na nguvu za kutawala maishani mwako, lakini maisha matakatifu yanampa Mungu nafasi ya kushughulika na wewe. Bwana asifiwe. Maisha ya dhambi yanampa shetani nguvu, mamlaka ya kukutawala wewe na kukumiliki wewe, lakini maisha matakatifu yanamruhusu Mungu ashughulike na wewe. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 17 mstari wa 3. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 17 mstari wa 13. Naye Mungu alikuwa pamoja na Yehoshafati kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi baba yake, asiyatafute mabali. Ile tu Yehoshafati yuko Benet na Mungu ilimfanya Mungu awe pamoja naye. Hata wewe utakapokuwa pamoja na Mungu kwa kuishi maisha matakatifu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hautakuwa peke yako. Kwa sababu uko na Mungu, basi Mungu atakuwa na wewe. Utakachokifanya Mungu atatembea pamoja na wewe, atafanya pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini pia silaha ya 11 inaitwa ngao ya Mungu. Hii ndio ile ambayo Paulo anaitaja katika Efeso 6:11 mpaka 16 pale. Bwana asifiwe sana. Ameelezea sana katika mstari wa 14. Diria ya haki inamaanisha ni maisha ya haki yanayolinda moyo na kifua dhidi ya shetani. Maisha ya haki yanamnyima shetani nafasi ya kuja kuingilia wewe, yanamnyima. Bwana asifiwe. Lakini ukweli unawaunganisha watu. Bwana asifiwe sana. Hapa tupo katika ile Efeso sasa. Unapozungumza ukweli inawaunganisha watu. Uongo unawafarakanisha watu. Kwa hiyo Paulo anasema kweli. Basi simameni hali mmejifunga kweli. Sawa? Manake muungane, jifungeni kweli. Acheni kusema uongo, acheni kusingiziana. Ninyi Wakristo wa mahali pamoja ongeeni kweli. Anasema jifungeni na kuvaa diria haki kifuani. Nimesema diria haki ni matendo ya haki yanayo mnyima shetani nafasi. Na kufunguliwa miguu tayari upatao nini? Kufunguliwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Injili inaipatia miguu yetu msaada na uimara. Tunapoendelea kusikia injili tunapata nguvu za kuendelea Kumtumikia Mungu na kutembea pamoja naye. Lakini pia chapeo ya wokovu inalinda ufahamu na mawazo yetu dhidi ya hila na ulaghai wa adui shetani. Chapeo ya wokovu inalinda ufahamu na mawazo yetu dhidi ya hila na ulaghai wa adui shetani. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini silaha ya 12 ni upendo. Upendo. Silaha hii nimeiweka mwishoni kabisa ni kwa sababu haya yote ambayo nimefundisha huku yanakamilishwa na upendo. Haya yote yamefungwa katika upendo. Ni kitu kidogo kutamka, lakini ni silaha kubwa ya kumshinda adui katika maisha yetu. Ni kitu kidogo kukitamka, lakini ni silaha kubwa ya kumshinda adui katika maisha yetu. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. Ndugu zangu, hii ni Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Mambo yote yatapita, lakini upendo upo. Sawa? Upendo upo. Huduma, kila kitu havina maana zaidi ya upendo. Hebu tupendane. Hebu tupendane. Hebu tupendane. Tupendane. Mpende Mungu, penda kazi ya Mungu, wapende na wenzako pia. Tupendane. Hizi silaha hizi zitafanya kazi kwa nguvu zaidi tutakapokuwa tumependana. Upendo ni silaha yenye nguvu. Pepo wachafu hawawezi kuelewa wala kusimama mahali palipo na upendo. Utendaji wa adui unafanya kazi mahali ambapo hapana upendo. Mahali penye chuki, penye visa, hapo ndipo ambapo adui anafanya sana kazi. Hitimisho. Tunapaswa kutumia silaha ambazo Mungu ametupatia ili tuweze kuishi maisha ya ushindi katika wokovu wetu. Tunapaswa kutumia silaha ambazo Mungu ametupatia ili tuweze kuishi maisha ya ushindi katika wokovu wetu. Tusiwe wajinga wa ila za adui, kwa sababu huzunguka zunguka akiunguruma kama simba akitafuta mtu ili amuibe, amuue na kumuharibu. Shetani anazunguka zunguka ili apate mtu mmoja atakayemuharibu. Naomba usiwe wewe. Naomba usiwe wewe. Naomba usiwe wewe. Mungu akubariki sana. Naomba usiwe wewe. Mungu anakupenda. Na ndio maana kila itwapo leo anawatumia watumishi wake mbalimbali ili akufikishie wewe ujumbe unaoashiria kwamba anakupenda. Katika somo hili tutakuwa tumefika mwisho hapa. Kwa hiyo nikukaribishe tena katika masomo mengine yatakayokuwa yakiendelea katika chaneli hii, na Mungu akubariki sana. Niombe. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu wa takatifu uishie milele, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu nilikuwa pamoja na watu wako hawa walio maeneo katika nchi mbalimbali katika dunia hii. Bwana Yesu, wamenisikiliza e Mungu nilipokuwa nikinena habari zako. Baba, ninaomba uwavike silaha zako za vita, wakapate kuwa washindi katika kila vita itakayoinuka mbele yao. Mungu, usiwapite wala usiwaache. Naomba Bwana mkono wako ukawahekimishe, ukawape nguvu, ukawape mamlaka, wakasimame kwa kutegemea wewe Bwana, wakakutazame Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, ninawaweka mikononi mwako Mungu, walinde, watunze. Bwana, tukutane tena katika kipindi kingine katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana na baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen.